Jambo jambo papa Kulomboka. Ndio, ndio. Eko. Si hapa kwetu kabisa barabara inaendelea kabisa.
Asante sana wandugu wapendwa, kama vile mnavyoona ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu nikiwa hapa kwenye kikao chetu cha Holly Official kwenye studio yetu nzuri, mbele ya mikrofone yetu ya Holly Official. Holly Official inakuwa hapa ni kwa ajili yako mama, kaka, dada. Yaani nikwambie tu kama Holly Official inaendelea kukupatia habari moja kwa moja kabisa bila kuacha. Unaona kabisa mambo jinsi ilivyo, wandugu wapendwa, ni kusema Jean-Jacques Purusi anaanza kujenga barabara sasa baada ya kutiwa pression na wazawaza. Baada ya kutiwa pression na wazawaza, barabara inaanza kujengewa. Donc ni kusema unaona choki mimi nasemaka Bakongole tuko sijue namna gani. Eske tunaweza jenga barabara juu ya pression fulani tu yenye inatiliwa njo uoneshe kulaver cerveau ya bakongomani? Unafanya sasa kitu kwa kulaver cerveau. Umoni vitu vyenye bilipasha kuwa biko vitu vya yari, yani kutakwa kwako tu unajenga kitu sababu pesa iko, haiko se pesa hakuna. Kitu gani kilikuwa kinachungisha hii barabara kumalizika? Kitu gani? Tunashukuru sana, munaona nyinyi wenyewe video nimetia pale inaonesha kabisa kama Purusi alisema pendant 3 jours ile barabara batanza tia mo goudron. Jana njo alisema ile maneno baada ya kufanya réunion na wazalendo. Wazalendo wanamwambia bitu vyenye uko unasema we mwenyewe, unatangaza kumtandao na unasema na kinywa yako, hivi vitu vinatuhuzunisha sana. Alors bazalendo walikuwa washasirika, balisha kamata décision ya kusema huyu gouverneur ni traître na tumutoshe. Unasikia? Donc balikuwa basha kamata décision, na ile décision njo madécision zenye tunataka, hapana vitu vya kukuwa nakia kutupandikiza, kututia mo mabitu zingine. Donc ni kusema kule Uvira tayari mambo inakuwa mazuri kabisa, wazalendo wanaendelea kabisa kufanya kitu wanasema contre-attaque ngambo za Kamanyola. Bengine bananyuliza huku Kavumu biliendeka namna gani, Mbayo biliendeka namna gani? Eske Mbayo imekamatiwa? Eske Kavumu binakuwa namna gani? Acha nikwambie kama batoto yetu balilala nafanya patrouille Mumbayu yote mpaka sai njo bangali Mbayu mpaka entrée ya aéroport. Be balikuwa ku aéroport wote bashakamata mbambana yango, bashakimbia. Biko tunataka shuka ile barabara ya aéroport juu baingie kabisa ndani mwa aéroport. Telefone inapiga ya Kinshasa, inapiga na baambia no stop pale kabisa, musingie, musiharibishe ma accords za Washington na Doha. Munisikilie, aseme musiharibishe accords za Doha na Washington. Aseme mukiingia pale bitaonekana kama shie tunaanza jifanyia force na kukamata maeneo mbalimbali. Sikia hii telefone. Njo telefone zile zenye tuko tunasema zinatuuzi na maki zinatuangaishaka sana.
Kujiuliza telefone gani ambayo inapigaka kila siku satu attaque ya bazalendo inakuya, telefoni inalia, oh, musingie pale, musingie pale, juu mukiingia pale munaharibisha kila kitu yote. Hapa bazalendo batasema, ba M23 batasema aseme shie njo tuko tunaattaquer déjà na tunakamata fasi yenye balikuwa. Donc il faut kwanza munaacha. Lakini batoto ya dunia sijue kisi batu banakuwaka. Sikia telefone yenye ilipiga hii telefone ilitoka Kinshasa, njo banasema aseme ni telefone yenye ilitoka Kinshasa inabakataza takataka kufanya nini? Kuingia mu aéroport ya Kavumu, kukamata aéroport. Mais mi ningelitaka hivi bazalendo, bandugu yangu, batoto ya mama, hii telefone musikwe naipokea na muko muvita. Musikuwe munapokea matelefone za Kinshasa na muko muvita. Wakati yenye munaengager vita, muingie tu mara moya na musaccager, kisha vingine vitakuya nyuma, tutasamba nyuma. Vaut mieux batiele mamandats d'arrêt zabo kuliko kusema ya kwamba tunapoteza udongo yetu. Njo mie ule mino na vile. Juu ile mandat d'arrêt itakufa nini? Huko mu Afrika yo biko Bulaya. Batakia kukamata hapa kwetu Bulaya. Na shi population tukishimama ile mamandats d'arrêt zabo aseme oh, violation ya cessez-le-feu. Shie njo banapasha vipatini. Eh? Lakini musiogope, musiogope ile maviolation, musiogope nini, juu abo biko bana bivioler, mais abata bapatia abo juu ni batoto yabo, ni batoto ile mamandats ma signature. Donc bana signer mais busiku sa banatoka doa busiku mwele mashambe bananza baita banawambia musiogope, bile benye mulifanya, unaona ni vitu tu vyenye vitakuwa tu, tunasema tu tutulize roho ya bakongomani, ndio vile banabambiaka. Alors shie tuko tunasumbuka, tunasumbuka. Angalia M23 ADF, M23 ADF iliua batu kule Ituri. M23 ADF, ile ni M23 ADF ilichinja batu mukanisa kule ya Katoliki. Uko naona M23 Twirwaneho huku iko naua batu huku Mafizi huku. M23 Twirwaneho. M23 ADF iko naua batu Ituri, Butembo, kuchinja batu sama. Ile ni M23 ADF kama amujue. So ni lazima sasa tukue macho, tuambiashane ukweli. Hii telefone yenye naitaka inatoka Amerika, inatoka nani? Inatoka Kinshasa. Ni telefone ya nani? Tunataka hii telefone, mutuambie hii telefone inabaitaka sa muko tu munapigana, sa muna avancer koma sa nyabo bana avancer aba baitake shie tu ndio tunaitiwaka. Mi nataka tujue hii kitu na tuelewe hii kitu. Bakongomani, musivunjike moyo, bitu vitakuwa tu mzuri. Tuko tunapiganisha mambo yote ikuwe mzuri. Donc ni kusema hatutabakia tu tuko tunasema sema oh. Ah, il faut action, il faut sasa bionekane binye bitakuwa bikuwe, juu hakuna vingine venye tunaweza sema. Jana nikwambie tu kama batoto ya mama balipigana mbayu mu niveau moya ya yulu sana, bazalendo biko déterminés kukamata na Bukavu pour quelques minutes. Et aussi nikujulishe kama à partir ya jana balinyang'anya maarmes ya mingi sana, donc balijiravitai mu maarmes za bagahoko. Hii nikwambie ni kweli, balijiravitai mu maarmes za bagahoko na balijiravitai mu niveau ya Kavumu, ma vrai arme, ma 1000.50, ma mage, ma PKM 144, Zile zote balinyang'anya bagahoko. Naona kama vitu viko mzuri sana. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe.
Mfalme wa habari. Donc niko hapa juu nikupatie moja kwa moja. Wewe unasema niko na kudanganya, sema na we kweli yako. Kama tu nasema ewane Kolomboka unatulongofya, unatupiga mchofyu. Mimi nawaambia mie siwapigake mchofyu, ninasemaka bitu benye biko uwazi kweli. Acha kwanza tusikie hapa habari za Uvira kisi zinasema hapa.
Na mimi hapa niko ku frontière ya Burundi, hapa niko ku frontière ya Burundi, naangalia gisi ya kuingia Bujumbura hapa.
Unasikia taksi Burundi, taksi Uvira binatembea mzuri sana, maisha inaendelea. Mwenye atakwambia sema Uvira ishakuwa mikono ya M23 anakudanganya. Niko nasikia ma réseaux sociaux zote zinasema Uvira déjà tombé, Katogota déjà tombé, nani kama Luvungi déjà tombé. Donc uko naona, donc batu biko na mabongo moya, ma fake news zimwa za hatari sana. Mais sisi tuliona ni vizuri, tuliona shie ni vizuri tuseme kweli yenye batu abasemake. Na hapa njo ukweli hii sasa. Jana bazalendo balipigana Kavumu. Kupigana Kavumu bakakamata kale kaeneo kambayo. Balilala ako biko banafanya patrouille. Mi peke mwenyekiti mwenyewe Kolomboka niliita batoto yetu, bandugu yangu, barafiki yangu benye biko mu champ de bataille pale Mbayo. Bananiambia Kolomboka tuko déjà mu patrouille ya busiku. Bananiambia hivi, ewane, tulikuwa tulishaanza shuka mwile couloir ya kushukia ku aéroport ya Kavumu. Tuko hapa ku rond-point ya Kavumu, tuko ku rond-point ya Kavumu. Banatuita na telefone natokea Kinshasa. Donc jana bagahoko balikwepa, baliingia ku rond-point bila hata lisasi moya mwa ile busiku, batu yote balikuwa bashakijilali. Donc bashalala biko nasikiliza tu inje nini yenye itakuwa. Boga ilishaua ba civil, boga ilishaua population, boga ilishaua watu. Unaona kama abo baliingia na biko wanasema tu eya koya eya tuangali bila hata lisasi. Kufika sasa, kufika hapa ku rond-point, kufika ku rond-point ya nani ya Kavumu, bakasikia banabaita, banabambia murudie nyuma, musingie mu aéroport, juu mukiingia mu aéroport mutakuwa mumeharibisha kila kitu, na itaonekana kama ni sisi ambao kabisa tuko tuna appuyer ma bêtises. Batoto ya mama bakasikia bakarudia Mbayo, njo kwenye biko mpaka sasa hivi mule mcentre ambayo njo kwenye biko banasema nabo habatarudia tena nyuma ya pale. Njo kwenye mambo inaendelea tukuwa mambo sasa ambayo bazalendo njo kwenye biko M23 selisikia kama banarudia nyuma, banaingia tena Mbayo, njo M23 tena inakuya mucentre ya Kavumu mwa asubuhi. Donc ni kusema FARDC eloko ya makasi ndio tuko tunasema, lakini inaendelea kabisa kuenda nyuma ya adui, njo problème. Donc ile masignature zenye biko banasigner Doha, benye biko na signer Qatar, yenye biko na signer ile ishakuwa sa vile njo gage yenye M23 iko inapigia ko FARDC sasa. Donc avance ya FARDC abo banalalamika aseme violation de cessez-le-feu, njo avance ya M23. Donc FARDC ikifanya offensive wala bazalendo bakifanya offensive, abo banalalamika violation des droits, violation de cessez-le-feu. Sasa abo bakiavancer, hakuna mtu mwenye atalalamika, bananyamanza kimya, Bana avance, bana biko bana avance, njo biko banenda banatia njo ma force zabo inje. Donc biko enda banatia ma force, biko enda naongeza, bana déployer ba militaire ma partie zote zenye affrontement iko, c'est-à-dire que abana wazo ya kutoka. Sa vile Bertrand Bisimwa gisi alisema jana mu information yake, mu émission yake, anasema jamais kubanduka, jamais kutoka. Ndio vile anasema. Sasa kama anasema hatatoka, abatatoka, sa shi tuko ma cessez-le-feu ya nini? Sa mtoto kama unampiga, Kisha ule mtoto anakatala kufanya venye wewe unataka kufanya, s'il faut umuoneshe kama film kwake bongo, muoneshe kama wetu njo mzazi. Hakuna mtoto mwenye anakuwa yule ya mzazi, hakuna mabega yenye nakwaka yulu ya kichwa. Mais wakati yote yenye kichwa inaingia mumakwapa, ujue kama ile kichwa inakuwa makosa, inakuwa ya kichwa ya bwelewele. Njo gouvernement yetu inakuwa gouvernement yenye kama balisomaka masomo balisoma, c'est comme si inaharibisha akili ya bababa yetu benye biko kule ku gouvernement. Koma mutu anaweza kamata rushwa na anayua kama hivi vinye tuko ndani ni affaire ya mabele, ni affaire ya bazazi, ni affaire ya bamama, ni affaire ya bababa, ni affaire yetu shie bote. Mais weye unakamata décision ya kukamata rushwa, uujishe babako, uujishe mamako, uujishe mtoto wako, uujishe mjukulu, uujishe. Donc faida gani uko nayo mukukamata ile rushwa? Pili, we Congolais mwenye biko banadanganya seme oh, batakupatia, utakuwa bourgmestre, utakuwa chef de collectivité, utakuwa chef d'avenue, utakuwa chef wa nini, utashimamia hivi. Mina regretter sana na wei, mina regretter sana puisque auwaze, hauko na akili ya kuwaza. Banakufanya cadre, kama njo cadre, banakufanya wale ba cadre, kisha unashindwa kuelewa kama biko na kutia mwerere. We njo uko musaliti wa bandugu yako. Ujue kama caméra ya kwanza ni macho, macho njo caméra ya kwanza, na hii caméra haikuwake na échec. Tuko tunaona vyenye muko ndani. Batoto ya mama biko bien armé pour le moment, banajikoche mzuri sana hapa Mbayu Kavumu, na balinyang'anya ba M23 ma armes ya nguvu sana ziko bien sophistiqué, ma marque, ma nouveau marque. Donc ni kusema balibanyang'anya ma mage ile banaita kamama, ile mamage shene ziko zinazunguruka hivi, maake danger, bapeti wanakuwa sa ba Rambo. Donc nikwambie kama film haikuwe kinyoma, haikuwa kibongo. Mimi nakwambia bitu iko vinaenda butamu sana kabisa. Ngambo ya pili nakwambia vitu ni visoka. Tunawasalimu watu wote wa Kamituga, Mwenga, Lugushwa, tunasalimia batu yote huko Kinshasa, tunasalimia batu yote huko Lubumbashi, Katanga, Kamina, nyinyi nyote tunawasalimia kabisa. Acha tupite tusome hata message mbili ya batu benye balituandikia hapa kwetu kwenye Holly Official. Kama na wewe uko Holly Official, sema tu niko Holly Official. Sema mie njo Holly Official. Ni hatari bwana, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sema tu mie njo Holly Official bwana. Tuambie uko Holly Official. Holly Official, nous sommes là pour vous vraiment, nous sommes là sans retard. Ni kusema Safi Magdalena Odanse anasema love, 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 love Kolomboka, merci mingi. Bonjour grand frère, bonjour grand frère. Aha. Huyu ni Biringanine Chikuru anasema bonjour grand frère. Mi nasema nami bonjour.
Habari ya kulamka, nasema nami niko bien na kufata tano kwa tano. Asante sana. Anita mali yetu anasema kaka, unasema mzuri sana, abo ba vétéran ba FARDC, ba FARDC, ba farceur baikale chini, bakuwe démobilisés. Antuka ile ni mzuri sana. Ni kweli wazalendo bawe ange, huyu baba iko boga Jajaki ndio vile anasema seme John Jack iko boga sana. Wazalendo mukuwe ange na hiyo chakula, hiyo ni njama ya kumaliza wazalendo, kwa sababu ameshindwa kuleta au kuingiza zile gari. Unasikia kama batu abayakuwa bien sûr, abayakuwa na confiance, eh? Abayakuwa na confiance. DJ Bianga anasema nini? Aseme gouverneur anafanya kitu ya maana, vile njo kiongozi anapasha jishusha. Ndio ni mzuri sana, na mimi niliona gouverneur alifanya kitu ya maana sana, maana kujishusha ni kitu ya mzuri, kitu kenye kinahitajika sasa. Inabidi sasa aoneshe kama kweli, sababu kutubu ni mzuri, lakini aoneshe kama kweli ametubu, na hii ni kitu ya bien, na akuwe wazi, aambie population vitu vyote wazi, aseme wane pesa ilikuliwaka biko hivi na hivi na hivi, ile ndio kweli. Aambie population sasa, yo ye peke apande ku microphone, aambie population gisi vitu biliendeka. Asante sana, que Dieu vous bénisse. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Ni mimi.